Sifa moyo.
Sifa, sifa moyo, sifa za moyo apewe Bwana.
Hai.
Uhai.
Mesia. Sifa moyo.
Sifa za moyo apewe Bwana.
Yesu yu hai.
Yu hai.
Baba yu hai.
Mesia.
Sifa za moyo.
Sifa za moyo apewe Bwana.
Baba yu hai. Twende wote.
Mesia. Sifa za moyo apewe Bwana.
Baba yu hai.
Yu hai.
Mesia.
Mesia.
Sifa za moyo.
Sifa za moyo apewe Bwana.
Hai.
Yu hai. Mesia. Sifa za moyo apewe Bwana.
Yesu yu hai.
Sifa za moyo apewe Bwana.
Moyo.
Sifa za moyo, sifa moyo, sifa za moyo apewe Bwana.
Oh, sifa moyo.
Sifa moyo, sifa moyo,
Moyo.
sifa za moyo apewe Bwana.
Mchezee Bwana. Wapi vigelegele? Ay, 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 ay. Oh! Oh, sifa moyo. Hallelujah. Jumapili hii na maisha yako. Oh, kuanzia wiki hii Bwana Yesu anakwenda kufanya kicheko kwako kwa jina la Yesu. Kuna furaha ambayo Yesu ananiambia anakwenda kuwafanyia watu hapa na sijui ni kwa namna gani. Oh, kuna shangwe ambayo Yesu ananiambia anakwenda kuwafanyia watu hapa na sijui ni kwa namna gani. Oh, Yesu wangu atakufundisha kucheka mwaka huu. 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 Oh, hakuna kilio kitatajwa kwako. Hakuna msiba utatajwa kwako. Hakuna maumivu yatatajwa kwako. Hakuna maumivu yatatajwa kwako. Yesu huyu atakufundisha kucheka. Atakufundisha kucheka. Wakati Sara anakutana na malaika wa Bwana alifundishwa kucheka. Miaka mingi ubinti wake hajacheka kwa sababu hana mtoto. Lakini ikatokea tu siku moja malaika wa Bwana wakamfundisha Sara. Atakutembelea nao atakufundisha kucheka tu. Nao atakufundisha kucheka tu. Nao atakufundisha kucheka tu. Nasema atakufundisha kucheka.
Tu. Nasema watakufundisha kucheka tu. Kilio kitanyamazishwa kimya. Mateso itanyamazishwa kimya. Maumivu itanyamazishwa kimya. Yesu atakufundisha kucheka. Ataleta kicheko kwako, kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako, kwenye uchumi wako. Utacheka, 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 utacheka. Mungu akubariki. Unaweza kuchukua nafasi yako asili uketi. Haleluya. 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 Mtakatifu ananiambia. Roho Mtakatifu ananiambia. Sasa hata kama tukimaliza tu. Unajua kwa nini? Nafikiri kuna watu wameshakuwa wajanja kiroho hapa. Yaani kuna vitu wameshapokea hata kabla havijatamkwa na hata kabla havijatajwa. Ibada hii ni ibada maalum ya ushirika mtakatifu, ibada ya meza ya Bwana. Utakula mwili wa Yesu na utakunywa damu ya Yesu. Yesu atakaa ndani yako, nawe utakaa ndani yake, nawe utakuwa kama yeye. Chochote atakachokifanya duniani hautakifanya wewe, atakifanya yeye. Na kuanzia leo Yesu Kristo atamulika nuru yake, maisha yako yataangazwa na nguvu zake. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wako hapa na wanaamini? Nataka nikwambie hizi siri, siri iliyomo ndani ya damu ya Kristo, siri iliyomo ndani ya mwili wa Kristo. Haleluya. Walianza kushiriki ushirika mtakatifu wakati wakiwa Misri, na njia ambayo Mungu aliitumia, aliwaambia wachinje mwanakondoo, damu yake watapaka kwenye miimo ya milango na nyingine kwenye miimo ya madirisha. Alafu atakapokuja malaika wa kuua, atakaenda kuua kila mzaliwa wa kwanza, popote atakapokuta damu hataua, hataharibu. Wana wa Mungu Israeli damu kwenye miimo ya milango na madirisha. Damu ile ikawa kama muhuri wa kuwatenga mbali na mabaya. Damu ile ikawa muhuri wa kuwatenga mbali na misiba. Misri yote ilijaa misiba. Alikufa mzaliwa wa kwanza mpaka wa kuku, akafa mzaliwa wa kwanza mpaka wa mfalme, mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe akafa, mzaliwa wa kwanza wa tai akafa, wa kwanza wa njiwa akafa, mzaliwa wa kwanza wa kondoo akafa, mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu akafa, mpaka mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu akafa, mpaka mzaliwa wa kwanza wa mfalme akafa. Lakini wakati huo wana wa Mungu walikuwa wamepaka damu kwenye miimo ya milango na madirisha. Wakati kifo kinapopita hakikuwapata wao, hakikuwapata wao. Wakati mauti ilipoletwa haikuwapata wao. Haleluya! Damu ya Yesu, damu ya Yesu popote pale ilienda ilifanya maajabu na ishara. Wakati Yesu anapigwa msalabani, mmoja kati ya askari wa Kiyahudi aliyekuwa akishiriki kumtesa alipomchoma mkuki ubavuni, damu na maji vya Yesu Kristo vikagusa jicho lake ambalo lilikuwa na upofu. Pale pale waliomtesa wakaponywa. Uponyaji wa Yesu utamfikia yoyote, na hautajali yuko sehemu gani, hautajali yuko mahala gani. Uponyaji utamgusa yoyote tu, uponyaji yoyote tu.
Utamgusa yoyote tu. Uponyaji utamgusa yoyote tu. Yesu atawaponya wote, atawafungua wote, atawaweka huru wote. Haleluya, haleluya. Fungua Biblia yako. Fungua kitabu cha Mathayo sura ile 26 na mstari wa 26. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 na mstari wa 26. Ukifungua iache tu hapo, alafu nitakwambia hakuna kansa inayoweza kuendelea kuishi kwenye damu ya Yesu. Hakuna chochote chenye jina kinachoweza kuendelea kuwa na uhai kwenye damu ya Yesu. Nisikilize, kila chenye jina ni roho. Ndio maana Biblia inasema, mpenzi, na kuombea ufanikiwe na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa sababu kila chenye jina ni roho. Kila chenye uhai ni roho. Kila kilicho hai ni roho. Kila kinachofanya kazi ndani ya watu ni roho. Mungu akamwambia Ezekieli, nitaweka roho ndani yenu nanyi mtaishi. Nanyi mtaishi. Kitu ambacho damu ya Yesu na mwili wa Yesu umebeba ni roho. Kitu ambacho mwili wa Yesu na damu ya Yesu imebeba ni roho. Roho iliyomo ndani ya Yesu ambayo iliingia hata ndani ya Ezekiel, ambayo iliingia ndani ya wanafunzi wa Yesu waliposhiriki ushirika mtakatifu meza ya Bwana, wakaondoka kwa nguvu kubwa. Hata Yesu alipokuwa hayuko pamoja nao, walikuwa kana kwamba wako na Yesu. Kama vile ambavyo vipofu waliona, na wao walipowaamuru vipofu waone wakaona. Kama ambavyo viziwi walisikia, na wao walipowaambia viziwi wasikie wakasikia. Kama viwete walitembea, na wao walipoambia viwete watembee wakatembea. Nasema ile nguvu iliyomo ndani ya Yesu, ukila mwili wa Yesu na damu ya Yesu itaingia ndani yako na itafanya kazi ndani yako. Tunakula mwili wa Yesu, tunakula mwili wa Yesu na tunakunywa damu ya Yesu, si tu kwa sababu ya ukumbusho, lakini kwa sababu ya kututengeneza kuwa kama yeye. Aulaye mwili wangu na anywaye damu yangu, Yesu Kristo anasema aulaye mwili wake na anywaye damu yake, yeye akaa ndani yake naye akaa ndani yake. Yeye anakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yake, naye anafanana na Yesu, anatenda kama Yesu, anatembea kama Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yohana 15 anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu. Maana yake ni kwamba Yesu Kristo ni mzabibu na sisi ni matawi ndani ya mzabibu. Hakuna tofauti kati ya shina la mzabibu pamoja na tawi la mzabibu. Ukikata mzabibu umekata matawi pia. Ukikata matawi umeyaondoa kwenye mzabibu. Nisikilize nikwambie habari hizi. Ukiwa ndani ya Yesu unafanana na Yesu. Hakuna tawi la mwembe lisilofanana na shina la mwembe. Linafanana nalo biologically, linafanana nalo physically, linafanana nalo by appearance. Chochote kilichomo ndani ya Yesu, oh, kitakuwa ndani yako. Miujiza aliyoifanya Yesu, oh, itafanyika ndani yako. Matendo makuu yaliyofanyika kwa Yesu, oh, yatafanyika ndani yako. Ushindi ambao ulikuwa ndani ya Yesu, oh, utaingia ndani yako. Maajabu na ishara vya Yesu, oh, vitafanya ndani yako. Yesu atakutendea muujiza, maana anaishi ndani yako, maana anaishi ndani yako. Anasema mlangoni kabisa, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, Nitaingia ndani yake. Nitaketi pamoja naye. Nitakula pamoja naye. Listen to me. Damu ya Yesu inaitwa damu ya ondoleo la dhambi. Hakuna dhambi, hakuna uovu utakaoendelea kudumu kwa mtu ambaye ameguswa na damu ya Yesu. Damu tu ya Yesu ni ondoleo la dhambi. Nikwambie, tone moja tu la damu ya Yesu lilipomwagika msalabani, alibeba dhambi za ulimwengu mzima. Alibeba dhambi za ulimwengu mzima. Alichukua mpaka dhambi za waliomchoma mkuki. Alichukua mpaka dhambi za waliomkana mara tatu. Alichukua mpaka dhambi za waliomhukumu. Alichukua mpaka dhambi za wafungwa waliokuwa wamefungwa kwa mauaji. Tone moja la damu linasafisha dhambi za ulimwengu mzima. Dhambi za ulimwengu mzima. Ukila mwili wa Yesu na ukanywa damu yake, yeye ataingia ndani yako, atasafisha dhambi, ataondoa uovu wa kila aina, ataleta moto ndani yako, ataangazisha nuru ndani yako, ataleta uponyaji ndani yako, atakuinua tena, atakubariki tena, atakutendea tena, atakutendea tena. Damu ya Yesu ikiingia ndani yako, utafanana naye, utafanana naye, utafanana naye. Sisi tu kama Yesu. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi ya kwamba anionaye mimi amekwisha kumuona Baba. Nami nataka nikwambie asubuhi hii, amuonaye Yesu amekwisha kuwa kama yeye. Aliyekula mwili wa Yesu amekwisha kuwa kama Yesu. Aliyekunywa damu ya Yesu amekuwa kama Yesu. Hakuna chochote kile cha giza ambacho kitamshinda. Yesu Kristo ataingia ndani yako asubuhi. Nasema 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 ataingia ndani yako asubuhi. Hizo ishara, hayo maajabu, hayo matendo makubwa ya ajabu yatatembea ndani yako, yatafanya kazi ndani yako. Huyo Yesu atatenda ndani yako, ataonekana ndani yako. Hakuna chochote kitakachokugusa. Yesu Kristo ataingia ndani yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kansa inaondoka kwa damu ya Yesu. Umaskini unaondoka kwa damu ya Yesu. Utasa unaondoka kwa damu ya Yesu. Ufukara unaondoka kwa damu ya Yesu. Hakuna giza itakayoshika maisha yako. Hii damu ya Yesu masaa haya inaingia ndani yako. Na hii ndiyo damu ya ondoleo la dhambi. Nasema aliyechukua mume wako kwa damu ya Yesu atamrudisha. Aliyechukua mume wako kwa jina la Yesu anamrudisha. Mume aliyeondoka kwa jina la Yesu analegeshwa. Yeyote aliyekuacha kwa jina la Yesu analegeshwa. Hakuna mpango wa kando atakaa na mume wako akaishi. Hakuna mchawi aliyekuloga atabaki hai. Hakuna mchawi aliyekuloga atabaki na uzima. Hakuna mchawi aliyekuloga atabaki hai. Damu ya Yesu itafyeka wote, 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 itafyeka wote. Iliwafyeka watoto wa Farao, ikawafyeka watoto wa Farao, ikafyeka uzaliwa wa kwanza wa Misri, itafyeka wote, itafyeka wote. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, Aliyetarajia kuona msiba wako ataona ukifurahi. Daudi anasema uliandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Oh, Yesu anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako, akakupaka mafuta kichwani pako, na kikombe chako kitafurika, na kikombe chako kitafurika. Ataandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako, atakupaka mafuta kichwani pako, na kikombe chako kitafurika. Maana wema nazo fadhili za Bwana zitakufuata siku zote za maisha yako. Maana wema nazo fadhili za Bwana zitakufuata siku zote za maisha yako. Maana wema nazo fadhili za Bwana zitakufuata siku zote za ndoa yako. Maana wema nazo fadhili za Bwana zitakufuata siku zote za biashara yako. Maana wema nazo fadhili za Bwana zitakufuata siku zote za huduma yako. Maana wema nazo fadhili za Bwana zitakufuata siku zote za kazi yako. Maana wema nazo fadhili za Bwana zitakufuata siku zote za masomo yako. Maana wema nazo fadhili za Bwana zitakufuata siku zote za maisha yako. Ile nyota iliyowaka wakati Yesu anazaliwa akiingia ndani yako, ndio itawaka, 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 ndio itawaka kwenye ndoa yako hiyo nyota, kwenye biashara yako hiyo nyota, kwenye uchumi wako hiyo nyota, kwenye kazi yako hiyo nyota, kwa watoto wako hiyo nyota. Abraham, Abrahamic, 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 Abrahamic star. Soma hiyo Mathayo 26:26.
Mathayo sura ya 26 mstari wa 26.
Amen.
Neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alikuwa
Hallelujah. Akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Imwagikayo kwa ajili ya wengi. Damu ya Yesu ilimwagika kwa wengi na kizazi chako chote, na kwa ajili ya ndoa yako, na kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Popote pasipo na dhambi pana nguvu ya Mungu. Kwa hiyo akisema kwa ajili ya ondoleo la dhambi, maana yake ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ndani ya watu. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ndani ya watu. Ili mtu atembee katika miujiza, lazima atembee katika utakatifu. Ondoleo la dhambi linaondoa dhambi na uovu wote. Mwanadamu anakuwa mtu mwingine anayetembea katika utakatifu. Kwa hiyo kama ikija kwa ajili ya ondoleo la dhambi, inakuja kutengeneza watakatifu walioko duniani, na ambao watatengenezwa kwenye ibada hii, watakatifu walioko duniani, ambao hakuna mlima utakaosimama mbele yao ukabaki umesimama. Maana hata kama wakiwa na imani kidogo kama punje ya dare, watauambia mlima, watauambia mkuyu ng'oka, mkuyu utawatii, utaondoka mbele yao. Akiingia ndani yako Yesu Kristo kwa damu yake, anaondoa uovu, maana yake anatengeneza kiumbe kipya. Anatengeneza kiumbe kipya, new creature. Njoo Pastor Gladys. Njoo mtumishi wa Mungu Marko Bakari, Pastor. Damu ya Yesu.
Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Oh.
Husafisha kabisa.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Oh, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Utachukua mwili na utanisubiri. Oh, damu yake Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Oh, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Hiyo damu, hiyo damu, oh, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Hiyo, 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 oh, hiyo damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Niletee huku pia. Oh. Leta huku pia. Oh. Oh.
Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Haleluya. Mwili wa Yesu na damu ya Yesu si ukumbusho tu, hii ni silaha ya kiroho. Hatuna watu imara kama hatuna watu wanaoshiriki ushirika huu mtakatifu. Tunapokwenda kuutoa na kuula, tunakuhitaji uingie ndani yetu. Miili ya watu wako ibadilishe iwe kama mwili wako. Magonjwa, mateso, misiba, huzuni, maumivu, kila aina ya roho na mikataba yote ya giza inaondoka tunapokula mwili wako katika jina la Yesu. Kula mwili wa Yesu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa wengi kwa ondoleo la dhambi. Inua damu ya Yesu. Hii ni damu Bwana, na si damu tu. Hii ni damu yako ya agano iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Unapokunywa damu yako, unaingia ndani yetu, unakwenda kusafisha damu, unakwenda kusafisha moyo, unakwenda kusafisha mwili. Ondoleo la dhambi zozote tulizozitenda kwa kujua na kutokujua. Damu hii ya agano inaenda kutengeneza maagano mapya ndani yetu. Inatutoa kwenye maagano ya wachawi, inatutoa kwenye maagano ya kishirikina, inawatoa watu kwenye maagano ya shetani, inawatoa watu kwenye maagano ya kijini. Inatengeneza agano jipya la ukombozi wa familia, inatengeneza agano jipya la ukombozi wa nyumba za watu katika jina la Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Wakati uwepo Mungu namna hiyo. Ee Bwana Yesu, yeyote aliyekula mwili wako na akanywa damu yako, wewe unakaa ndani yake naye anakaa ndani yako. Utakuwa kama yeye naye atakuwa kama wewe, katika jina la Yesu. Mshangilie Yesu, useme amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Watumishi wa Mungu, nisaidie kukusanya. Haleluya. Tunakwenda kwenye session nyingine. Mungu awabariki. Kusanyie tu. Tuweka tu sehemu nzuri. Tuendelee na ibada. Haleluya. Haleluya. Session hii kabla sijaenda kwenye maombi na matoleo, natamani tu nipate watu wenye shuhuda ambao wanataka kumsema Mungu kwa matendo yale makubwa ambayo amewatendea. Vyovyote vile, kama ulikuja ni mara ya kwanza na Yesu akakutendea, nataka tu nipate watu ambao wanazo shuhuda. Maandiko yanasema kila mwenye mwana akose shuhuda. Bwana Yesu atakupa chochote kile cha kuzaa na utamshukuru. Daudi anasema nitakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Haleluya. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kumuonesha Mungu tumethamini. Tumethamini vile atenda kwetu. Endelea kutenda tena. Pate watu wenye shuhuda, alafu watapelekewa maiki pale walipo. Saidie kupelekea maiki watumishi wa Mungu pale walipo. Haraka haraka tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uzima na afya aliyonipatia.
Amen.
Niko na ushuhuda. Ilikuwa ni mwezi wa 10 na wa 10 2024.
Amen.
Nilikuwepo nyumbani, ilikuwa majira ya asubuhi saa 3. Nikamwambia mama yangu niliyekuwa naye pale nyumbani, nikamwambia mama, ninasikia kama nina uvimbe. Akaniuliza sehemu gani? Nikamwambia kwenye ziwa la mkono wa kulia. Akasema una uhakika? Akasema ndio. Mama alishtuka kwa pale tulipokuwa nyumbani, alishtuka sana. Na baada ya kushtuka akapiga simu, akampigia baba akamwambia, akampigia kakaangu akamwambia kwamba Glory amesema ana uvimbe sehemu fulani. Wakashtuka sana, maana wanasema ni kansa ya titi. Sasa hiyo siku na mimi walipoanza kunielezea pale nikaogopa, nikalia sana, lakini wakaanza kunitia moyo, wakaniambia usiogope, Mungu wa Shilo anaweza akafanya mambo makubwa juu yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo siku niliogopa sana na nilitetemeka kusikia kwamba huenda inaweza ikawa kansa. Nilishtuka sana moyoni na nikawaza mengi, yani nikajiuliza imetoka wapi. Lakini baada ya kumueleza Mungu wa madhabahu hii shida ile niliyokuwa nayo, tukaenda hospitali nikafanyiwa operation na ikatolewa, nikawa mzima na nikapona. Mpaka leo mimi ni mzima wa afya, namshukuru Mungu wa madhabahu ya Shilo.
Tumpe Yesu makofi tu ya ushindi.
Amen.
Haleluya. Mshangilie Yesu tu kwa makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Aliyemponya huyo kansa baridi akuponye na wewe kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema akuponye na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyempa ushuhuda akupe na wewe ushuhuda kwa jina la Yesu. Kama kuna mwingine nyosha mkono wako upatiwe mic. Haleluya. Karibu mshukuru Mungu.
Amina. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mimi namshukuru Mungu kwa madhabahu hii ya Shilo.
Amen.
Nilipata shida, nikawa siwezi kusimama, nikawa nawasumbua familia yangu, lazima miguu yangu ipigwe ngumi sana kwenye visigino huku, kawa inaniuma sana, sio kawaida. Siku moja nikaamka nikamwambia baba mume wangu kwamba siku yoyote mkikuta kama nimeondoka nimetangulia kwa Bwana, msishangae, maana ninaumwa sana. Nilikuwa nikiamka asubuhi na kamata kuta kutembea kutoka nje mpaka nikae kama nusu saa. Basi ikapelekea hivyo, ni kila kitu chochote nasikia kama roho inataka kutoka. Yaani ni kila tu kidogo asubuhi siwezi kula mpaka labda saa 6 au sasa, kawa sielewi ni nini. Lakini baadaye nikasema niende hospitali. Nikaenda hospitali, wakanipima vipimo vyote, baadaye wakanifanyia scan ya mwili mzima, wakaniambia, dokta akaniambia inaonekana ulipata ajali kubwa. Nikasema sijawahi kupata ajali. Akasema hapana, kwa hali ulionayo ni mbaya sana, hii ilikuwa ni ajali mbaya. Basi nikajisikia kukata tamaa kweli, nilianza kulia sana, lakini moyoni mwangu nikajikumbusha kwamba yuko Mungu wa madhabahu ya Shilo anaweza kuniponya. Basi dokta akaendelea na mimi. Baadaye aliniambia tiba ya kwanza wanipe mkanda. Kwa hiyo nilinunua mkanda 40,000, nikafunga ule mkanda, na baadaye nikapewa dawa za kuja kuendelea. Nikapewa mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja nirudi kufanya kipimo tena, skani nyingine kuangalia kama bado kuna shida. Basi nilipokuja nikamuona mtumishi, nikamwambia. Kwanza nilimpigia simu, nilipompigia simu akaja huko huko nilikokuwa. Nilikuwa hospitali moja inaitwa Kamanga.
Come on.
Alipofika pale akasema muamini Mungu, kama unamwamini Mungu tuondoke. Nikamwambia naomba tu nifanye kama daktari alivyoniambia. Akasema fanya ili ujiridhishe. Basi wakaninunulia mkanda, nikarudi nyumbani. Tulipofika nyumbani kanifanyia maombi na akaniambia acha kufunga huo mkanda, mwambie Mungu umepona. Mpaka leo sifungi mkanda na nitakuja kuleta mkanda kwa ushuhuda. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Tumpe Yesu tu makofi. Yeyote aliye hapa na ampe Yesu makofi.
Namshukuru Mungu sana sana. Amina.
Amen. Tumpe Yesu makofi tu na vigelegele. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wewe unayetutazama popote pale kwa YouTube, kwa Facebook, Instagram, TikTok, popote pale unapotufuatilia na kututazama, hata kama unatusikiliza kwenye redio, shuhuda hizi ni za kweli kweli kweli, na watu wa Mungu wa mbinguni amewaponya. Kwa macho yangu niliona. Haleluya. Nataka tu Yesu akuguse na wewe popote pale ulipo, alete uponyaji kwako tu.
Amen.
Sema popote uponyaji kwako. Uponyaji kwako tu kwa jina la Yesu. Kama kuna mwingine ana ushuhuda, naye anaweza kumpatia Yesu ushuhuda.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi nina ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilikuwa mwezi wa 11 2024.
Mwaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina mtoto wa dada yangu, yani mjomba, yuko Kigoma. Huyo mtoto ana miaka kama 7-8. Huyo mtoto alienda hospitali moja inaitwa kijiji cha Nyanyusi, akapimwa akakuta na sikoseli. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto alikuwa na bleed, yani damu. Mama yake anachukua kitenge anaweka kile kitenge kinaroana damu. Bwana Yesu asifiwe.
Mtoto wa miaka 7. Mtoto wa miaka 7.
Miaka 7. Madaktari wakapima wakashindwa, wakasema mtoto mpeleke nyumbani tu, hakuna jinsi ya kufanya, vipimo vyetu vimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada yangu akanipigia simu, analia sana, analia sana, mtoto wangu sasa tumaini langu limeisha, madaktari wameshindwa. Nikasema dada yangu nyamanza, ninaye Mungu wa madhabahu ya Shilo, nimeona akiwatendea watu wengi na leo anaanza kutendea na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hili swala nikawashirikisha, nikamshirikisha mtume, nikamshirikisha mama mchungaji, baba mchungaji. Tukaingia kwenye maombi mwezi wa 11. Tulikuwa na maombi ya siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba, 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 tukaomba. Mpaka leo ninavyoshuhudia, mtoto amepona, habili damu, mtoto anasoma shule. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, tumpe Yesu shangwe tuna vigelegele. Yesu shangwe tuna vigelegele.
Haleluya.
Yesu huyu mponyaji akuponye na wewe tu. Nasema Yesu mponyaji akuponye na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo watu kijijini wanashangaa hivi ameponywa na nini? Madaktari walikuwa wamemkataa, wanasema huyu mtu ni wakufa, lakini leo anaenda mpaka shule.
Oh.
Nilivyotoka kijijini juzi nimemuona hablidi tena, mtoto amepona.
Tumpe Yesu makofi.
Amen.
Nasema tumpe Yesu makofi. Tumpe Yesu makofi.
Amen.
Tena ushuhuda. Wacha anze huko.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu pia. Nina mtoto wangu wa tatu 2023 alivunjika mguu.
Amen.
Ni hali ambayo kiuhalisia kama wazazi tulichanganyikiwa. Tulimpeleka hospitali, tukaenda Seketule, wakamfanyia skani, wakatuambia ule mfupa mkubwa wa mguu ndio umepasuka katikati, na kweli tukawa tumeona. Wakatushauri tumpeleke Bugando kwa ajili ya kuwekewa vyuma. Wakati huo alikuwa ana miaka 4 kasoro. Tukawaza kama wazazi kumpeleka Bugando kwa ajili ya kuwekewa vyuma. Tukaona ni hali ya kumtengeneza mtoto kuwa mlemavu kwa wakati kama huo.
Yes.
Akaja daktari mmoja kutoka Seketule, tukawa kama tunafahamiana mimi na yeye, akatushauri na mume wangu akaniambia, huyo mtoto msimpeleke Bugando, atalemaa. Kwa wakati huo tukaingia kwenye maombi, akatuelekeza kuna dawa ambayo ni kama tulikuwa tunampaka kumchua. Tunamshukuru Mungu ilileta matokeo, lakini shetani hakukomea hapo. Mwaka jana mwezi kama ule ule aliyopatia ajali, ambao ilikuwa ni mwezi wa 12, Krismasi ilikuwa inapelea kama siku 5 hivi.
Ajali. Okay.
Ilivyofika wakati kama huo, yale matimbwili mpaka kuja kupelekea kuvunjika kwake mguu, tukaanza kuyaona sasa. Nikawa namwambia, Ana, umeanza tena na mara hii unataka Krismasi tule tumekubeba mgongoni. Na kweli wenzie walikuwa wakiteseka sana, kwa sababu ilipofika sikukuu ile wakawa wanatamani kwenda kutembea, naye hataki wamwache ndani, inampasa wambebe mgongoni. Sasa wenzake wakawa wanamwambia, Wewe usije ukatukalisha sisi ndani, siku ile ulitunyima uondo.
Mm.
Lakini mimi nilivyoona yale matimbwili yameanza tena, nikajua hapa liko jambo shetani anataka aliinue tena.
Mm.
Nikamwambia baba yake, hebu tuingie magotini.
Mm.
Na kweli baba akawa mtii, tukaomba kwa ajili ya yule mtoto.
Mm. Mm.
Lakini pia ilipokuwa ikifika asubuhi hawezi kutembea.
Mm. Ule mguu.
Ule mguu anakuambia ninasikia maumivu makali sana. Kwa hiyo kama ni wakati wa kumpeleka shuleni inabidi mumbebe mpaka shuleni.
Mm.
Ninamshukuru Mungu sana sana sana.
Mm.
Sasa ni mzima na anaenda shuleni mwenyewe.
Tumpe Yesu makofi tu. Nataka tumshangilie Yesu kwa makofi tu. Haleluya. Yesu aliyeponya wengi asikuache na wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Karibu mwingine mwenye shuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi pia namshukuru Mungu kwa siku ya Jumapili iliyopita Baba alivyotuambia tuandike maombi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna maombi niliandika. Kiukweli Mungu wa Mariapa anajibu, kashanijibu.
Amina.
Sitosema ni nini kanifanyia, lakini Baba amejibu kwa ukubwa sana.
Oh, tumpe Yesu shangwe tu na vigelegele. Haleluya. Nasema tumpe Yesu tu shangwe na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Anayewajibu wengine akujibu na wewe kwa jina la Yesu.
Pia
Amen. Kuna shuhuda nyingine?
amina. Kuna mtoto wakati baba anafanya deliverance alimuombea, alikuwa ameteguka mkono.
Mm.
Siku alifanya Jumapili, siku ya Jumatatu nikakutana naye, nikamuuliza unaendeleaje?
Mm. Mm.
Akaniambia mimi nimepona kabisa. Baada ya maombi yale, usiku nilivyolala niliamka mkono hauna maumivu yoyote, ninanyosha vidole vizuri.
Mm. Mm.
Nikasema Jumapili uje umshuhudie Mungu, lakini leo sijamuona. Kwa hiyo nimeamua nimtolee ushuhuda huu Mungu alioufanya.
Amina. Amina. Mungu akubariki. Haleluya.
Amen.
Yesu awafungue wote kwa jina la Yesu. Yesu awafungue wote kwa jina la Yesu. Kuna nafasi moja tu kama kuna mwingine anataka kumshukuru Mungu kwa shuhuda.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nami ninayo shuhuda ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyonitendea baada ya kufika kanisa hili la Shilo.
Amina.
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 10, kuna mama mmoja tulikuwa tunasali naye katika dhehebu moja. Baada ya yule mama kuondoka na kufariki, kwa kweli siku hiyo tulifika pale kwenye tukio, lakini usiku ule tukaenda kwake kulala.
Mm. Mm.
Nilivyofika pale nyumbani, mguu wangu wa kushoto ulianza kuwasha kwenye kidole cha pili kutoka mwisho.
Mm.
Ulivyoanza kuwasha, ukawasha ukawasha, nikadhani labda tu ni hali ya kawaida. Lakini mguu wangu uliendelea kuwasha mpaka tuseme ile wiki iliyoisha ile ya Jumapili, na ndani ya katikati haya hapa ndio mguu wangu kidogo umeacha kuwasha.
Ndio. Mm.
Maki hapo katikati walianza kuniambia labda ulifika pale kwenye tukio kulikuwa na madawa sijui nini, na mimi sikuviamini.
Mm.
Wengi wakasema labda una kansa, mara wengine wanasema kisukari. Kwa kweli nilikuwa na hofu sana, nasema hii leo kisukari tena ndo nianze kukatwa mguu wangu.
Mm.
Nikamwambia Mungu hapana.
Mm.
Maana kuna siku moja nimekuja hapa kanisani tukasomewa neno moja linasema maandalio ya moyo tamalizia ya he.
Ni mwanadamu.
Basi nami nikasema kwamba kweli kama maandalio ni ya mwanadamu ni ya moyo, basi na mimi nikiri kwamba Mungu anatenda.
Mm. Amina.
Basi ukaanza kuwasha mguu. Kweli nilikuwa ninakuna mpaka mguu ulishabadilika kuwa mweusi. Nilikuwa nakuna nakuna nakuna, lakini ile wiki ile iliyoisha ile nilipokuja kanisani, mtumishi wa Mungu alivyofika kwangu akaniambia kwamba Mungu apigane na maadui zako, akanisemea.
Mm. Mm.
Lakini namshukuru Mungu toka hii wiki yote sijakuna mguu. Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliye hai.
Wow. Tumpe Yesu shangwe na makofi. Nasema umpe Yesu shangwe, vigelegele na makofi tu. Haleluya. Anayewaponya wengine akuponya na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Anayetendea wengine akutendea na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Anayewagusa wengine akuguse na wewe. Oh! Haleluya. Kuna watu wengine wanashuhuda bado. Karibu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona nisiposhuhudia hili na ilinipa furaha sana, nitakuwa sijafanya haki mbele za Mungu.
Mm. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka kama wiki 3 zilizopita mtume alisema wakati tunaanza mwaka, anza kama mwaka ulivyoanza.
Mm. Ndiyo.
Wakati mwaka unataka kuanza au kujiuliza kwamba nisubiri mazingira yakae namna gani ndio nianze.
Mm. Mm.
Lakini lile neno nikawa naendelea mimi mwenyewe kuongeza vitu vyangu wakati mtume ameshasema kwamba sasa Naanzaje?
Mm.
Sina chochote, kila kitu kinaonekana kama kimepigwa. Nikasema sasa mimi naanzaje? Lakini nikasema nitalitii neno. Kweli nikaanza. Wapendwa, nikaanza kama mwaka ulivyoanza kwenye amna. Lakini nikawa natia kitu, yani mpaka mimi mwenyewe nikawa nikienda kuangalia nachofanya nacheka. Nasema sasa hii ni imani ya ajabu. Kuanza kama mwaka ulivyoanza. Nikaendelea, nikaendelea. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati nimefikisha 30,000, maana mtume alivyosema tuanze kama tunavyoanza, alisema ni vibaya kumaliza mwaka kama ulivyomaliza telimu hii. Wakati nimefikisha 30,000 tu, nikaenda nikaangalia, nikasema, kumbe ninaendelea. Namshukuru Mungu, baada ya hapo ni kama siku mbili nikapata 200,000 kabisa, moja kwa moja nikaletewa 200,000.
Amina.
Nikasema kumbe ukilitii neno Mungu anafanya.
Tumpe Yesu makofi.
Namshukuru Mungu na nimefurahi sana. Ninajua mwaka huu utakuwa mwema kwangu.
Amen.
Mungu awabariki.
Aliyewapa wengine akupe na wewe kwa jina la Yesu. Nakutangazia mpenyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakutangazia mpenyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwaka huu utapenya kwa jina la Yesu. Wa mwisho kama yuko. Amen. Mungu awabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpatie yule kijana nyuma yako Elisha mic. Elisha, ulikuwa unaimba, bado unaimba? Unaweza ukamwimbia Mungu?
Ndio.
Hebu simama uimbe. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, huyu Yesu nakushukuru. Ametenda, ametenda maajabu, ametenda, ametenda maajabu, ametenda maajabu, huyu Yesu nakushukuru.
Tumpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Amen.
Haleluya. Praise team mko wapi? Praise team mko wapi? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mumtunze na mumlee. Amina. Na mimi nitamlea na kumtunza. Amina. Kama nilivyokuwa naimba kule, ndipo ataendelea kumwimbia Mungu hapa. Na mataifa watamsikia Mungu kupitia yeye.
Amen.
Sema juu kwa miguu yako. Bwana Yesu, tumesikia shuhuda na tumeona jinsi ambavyo uliwafanyia wengi. Wengine Bwana ilikuwa ni kansa umeiondoa. Wengine walionekana kama wamepata ajali mbaya, uti wa mgongo umevunjika, umeachana pingili, ukaziunganisha kwa damu yako. Wengine watoto wao walikuwa wanaonekana kwamba wamevunjika miguu, mifupa imepasuka, Yesu ukaiunganisha. Tumesikia shuhuda ya mwingine ambaye mtoto alikuwa anavujwa, anatoka damu, wanaweka vitenge vinajaa. Mtoto wa miaka 7 Kigoma. Yesu, wewe haujali umbali wala haujali mahali watu walipo. Nguvu yako inaweza ikafika popote. Tumesikia habari za wengine Bwana umewapatia mpenyo wa kifedha tu, zingine zimekuja zenyewe. Bwana Yesu, shuhuda ni nyingi, ni mengi umefanya. Nami wakati huu naachilia nguvu na uwezo wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo leo. Zikamguse kila mwenye mwili katika jina la Yesu. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Arthritis, cancer nimeing'oa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kila aina nimeyangoa kwa jina la Yesu. Ulcers nimeing'oa kwa jina la Yesu. Maumivu nimeyangoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama vile yule ambaye alikuwa anawashwa miguu, magonjwa yanamtisha, hata haijulikani ni magonjwa gani yanaumwa. Wengine wanasema labda ni uchawi. Kwa jina la Yesu Kristo, uchawi wowote ule kwa watu ambao shetani ameuleta kwa, oh, nimeung'oa kwa jina la Yesu. Kila roho isiyo ya Mungu imeng'olewa masaa haya. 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 In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Elimu yako Yesu aifungue ufahamu wako na kufanya kuwa kichwa masaa haya. Uwe kichwa na si mkia kwa jina la, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Neema ya Mungu funike na uangaze. In the name of Jesus. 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 Bwana Yesu akuguse na kuangazia. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yesu akumbuke utumishi wako. Yesu akumbuke huduma yako. Yesu akumbuke ujana wako. Yesu aguse maisha yako. Yesu aguse masomo yako. Yesu akufanye kwa kichwa sio mkia. Maadui zako Yesu awapige mbele yako. Watakao kusanyika kwa njia moja waondoe kwa njia saba. In the mighty name of Jesus. Yesu akuangazie kwa nuru yake. Umande wa mbinguni ukunyeshe kama majani ya miti. Umande wa mbinguni ukunyeshe kama vile majani ya sinagogeni. Umande wa mbinguni ukunyeshe kama majani ya pori. Usiwahi kunyauka wala kukaukiwa kwa jina la Yesu. Chochote kilicho cha kwako nakirudisha kwako kwa jina la Yesu. Hakuna atakayeiba cha kwako. Hakuna atakayeiba cha kwako. Oh! Neema ya Mungu kufunike na Mungu akuangazie. Magonjwa yote yale kizee yaondoke kwako. Macho ya ubaya yanayokutazama kwa ubaya waondoke kwako. In the mighty name of Jesus. Nuru ya Bwana ikufunike. Neema ya Bwana ikufunike. Nguvu za Mungu zikufunike. Neema na upako na moto wa Yesu Kristo uingie ndani yako. Kuanzia sasa, Elisha nabii, utakuwa mtumishi wa Bwana na utamwimbia Bwana, na mataifa yatakujua, na ufalme watakujua, na falme zitakujua. Watu watakuja kwako, watakuijia nyota yako. In the mighty name of Jesus. Nyota ya Kristo Yesu iangaze ndani yako. Yesu akufunike na asiwahi kukuacha. In the mighty name of Jesus. Neema ya Bwana ikuangazie na ikuonekanie. Yesu Kristo asikuache na asikupungukie. In the mighty name of Jesus. Upako na neema, rehema za Bwana. In the name of Jesus. Aliyewapatia wengine shuhuda akupatie ushuhuda. Mwaka uwe mwaka wako wa kucheka katika jina la Yesu. Chukua nafasi yako uketi. Mtumishi wa Mungu Glory. Mtumishi wa Mungu Glory. Wai.